Sasa leo nakupitisha katika mwenendo wa kesi ya watuhumiwa wa ubakaji ambao kwa sasa hivi tayari wameshafikishwa mahakamani, lakini sasa tutaangazia kuanzia mwanzo mwenendo wa kesi na mpaka sasa hivi ni nini kinachoendelea kwa vijana hawa ambao walishirikiana kumbaka mwanadada pamoja na kumlawiti na sasa hivi wakajikuta wako katika matata. Wawili kati yao ni askari kama ambavyo imeripotiwa. Baada ya muda mrefu sana wananchi kupiga kelele juu ya hili suala la vijana hawa kukamatwa na kuoneshwa hadharani, ndipo kamanda wa polisi akatoa taarifa juu ya upatikanaji ama ukamatwaji wa vijana hao, lakini pia alitoa onyo kali sana juu ya watu wanaokwenda nyumbani kwa binti huyo na kutaka kufanya mahojiano naye. Akawa amezuia hilo swala na mwisho akasema kwamba binti huyo yuko katika mikono ya polisi. Ninakuanzia mwanzo kabisa ili upate picha na taswira nzima kwa ujumla, ujue haya mambo yanaelekea wapi. So baada ya askari kukataza watu kwenda pale, waandishi wa habari kwenda kumhoji yule dada, so dada yuko mikononi mwa polisi chini ya uangalizi wa polisi, na wanasema wanaendelea kumpatia pia huduma mbalimbali ikiwemo na huduma za kisaikolojia. Baada ya kelele kuzidi kuwa nyingi, raia wakaona kwamba mbona design kama hii kesi inacheleweshwa kupelekwa mahakamani wakati wa wahalifu ama watuhumiwa tayari wameshapatikana. Kelele zilipozidi ndipo ikatoka taarifa kutoka kwa RPC wa Dodoma, ambapo yeye alisema kwamba waliokamatwa ni wavuta bangi tu, lakini pia mwanadada alikuwa anajiuza. Na hapo ndipo hasira za Watanzania ziliibuka upya na wakataka haraka sana hiyo kitu yani iwekwe vizuri hapo, kwa sababu dada wa watu tayari ameshadhalilishwa, tayari ameshafanyiwa mambo maovu, halafu leo anaitwa alikuwa anajiuza. Sawa, wengine wakasema sawa alikuwa anajiuza, lakini je, ni sahihi kwa mtu ambaye anajiuza kunyang'anywa utu wake, kudhalilishwa na kufanyiwa vitendo ambavyo alifanyiwa huyu dada XY? Acha tumpe jina la XY. Mara baada ya Watanzania kuibuka na kupingana vikali na kauli ya RPC huyo, ndipo hapo sasa jeshi la polisi likaamua kuomba radhi kwa kauli ambazo zilitolewa na RPC, na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Teopista Mallya akaondolewa pia katika wadhifa huo na nafasi yake ikachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi. Taarifa ilitolewa na jeshi la polisi na kusainiwa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Kwa hiyo hii kauli polisi pia walichukulia kwa ukubwa na kuona kwamba kweli hapa kuna kitu hakiko sawa, wakaamua kumhamisha polisi huyu ama RPC huyu, na hapo nafasi yake ikachukuliwa na mtu mwingine, na kisha polisi kama polisi wakaomba radhi. Tukipita katika page ya polisi, ngoja tupite katika page ya polisi Tanzania tuweze kuona tamko walilolitoa baada ya kile kitu ambacho kilitokea, ambacho pia kiliaminika kwamba hakikuwa kitu kizuri. Polisi walizungumza nini? Kupitia ukurasa wa polisi Tanzania waliposti taarifa kwa umma na wakawa wamesema kwamba tumeona taarifa katika vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anadaiwa kubakwa na kula, RPC halafu nukta, and then ikaendelea kusema kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Sasa kauli hiyo inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo polisi wakaendelea kwa kusema kwamba hayo yanatokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda, mwandishi huyo alimuuliza, je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alimuuliza, inadaiwa alikuwa anajiuza? Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hiko kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi na kwamba kauli hiyo sio sahihi. Na kauli sahihi ya jeshi la polisi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4 mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani Agosti 9, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo iliyosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Hapa Pia mimi kidogo pamenichanganya kwa sababu kama mwandishi alimuuliza bwana, inadaiwa alikuwa anajiuza, na majibu ya kamanda yakaja kwamba kamanda akamjibu mwandishi huyo kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. I don't know, mimi sioni baya hapa alilolizungumza. Nadhani ni uandishi tu wa waandishi wetu ndio ambao umekuja kusababisha mambo mengine mengi kuibuka na kusababisha taharuki kwa watu. Hivi vichwa vya habari hivi kidogo nadhani viwe vinaangaliwa vizuri hivi. Lakini baada ya hapo tukaona kina Nyundo na wenzie. Hawa ndo wale nguli magwiji wakafikishwa mahakamani kama unavyoona, na katika taarifa utaona humu vyeo vyao pia vimetajwa kwamba wao ni kina nani. Mmoja ni askari wa JWTZ na mwingine ni askari magereza, ambao wote waliweza kushiriki tukio hilo na kesi yao imekuwa ikiendelea kusikilizwa mahakamani. Lakini pia kauli imetoka, tunasikiza tafadhali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Pia kulikuwa kuna kauli ilitoka hapa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, makao makuu Dodoma. Basi kama ambavyo mliona kulikuwa na lile tukio ambalo lilikuwa lina trend kwenye vyombo vya habari kuhusu yule binti ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka alionayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo chunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma ya hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja, kubaka kwa kundi, yani gang rape, sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama hayo, kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo hawakuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yaani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake. Uzuri wetu nchi yetu sisi inafuata mfumo wa sheria. Kwa hiyo inapotokea matatizo kama haya, kuna haki ya washtakiwa, lakini kuna haki ya wale ambao ni wahanga. Kwa sasa hivi, kwa sababu jambo hili limefikishwa mahakamani, basi watu wawe watulivu, litaendelea kusikilizwa na tunaamini kwamba haki itatendeka kadiri ambavyo sheria inataka. Kwa hayo ndio ambayo yameweza kujiri hapa mahakamani leo, na kwa maana hiyo sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kama chombo cha serikali katika uendeshaji wa mashtaka, sio hili tu, hata mashtaka mengine, tutahakikisha kwamba haki inatendeka kwa kuzingatia ile misingi ya kutenda haki, lakini vile vile kutotumia mlengo wa sheria kufanya vinginevyo, lakini vile vile na maslahi ya umma ikiwemo katika shauri hili na mashauri mengine mbalimbali.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatajwa katika ile video clip, wanamsema kamanda, kamanda. Huyo na yeye ni miongoni mwa hao waliokamatwa.
Ya, kama ambavyo nimezungumza kwamba yako baadhi ya mambo mtaendelea kuyapata kadri ambavyo shauri ikiwa linaendelea. Kama mnavyofahamu kwamba vile vile wako watuhumiwa wengine ambao hawakukamatwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukianza kuvisema katika nania sasa hivi na mtu akajua kwamba kumbe na mimi inaweza ikawa vinginevyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema wanne wameshafikishwa mbele ya sheria, na vile vile kukiwa na wengine ambao watapatikana nao watafikishwa na mtaendelea kuwafahamu. Ya, ndio maana nilisema katika shauri hili kuna amri ya mahakama ya baadhi ya vitu kutoweza kuvisema kwenye hadhara. Kwa hiyo itoshe tu umma kujua kwamba ndiye tukio lililotokea Baadhi ya wahusika wamekamatwa na wamefikishwa mbele ya sheria na sheria itachukua mkondo wake.
Kwa kifupi ni kwamba raia wanataka sana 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 huyu ambaye alikuwa anatajwa kama afande katika hiyo video ambapo tukio hilo lilikuwa likifanyika, raia wanataka huyu afande kumradhi, afikishwe mahakamani, akamatwe haraka sana. Lakini ilitajwa kwamba watu hawa walikuwa ni watano kwenye video, walikuwa wanaonekana watu watano wakimfanyia ukatili binti mmoja, na mpaka sasa hivi wamekamatwa wahalifu wanaosadikika kufanya hilo tukio, kwa sababu mpaka mahakama itakapotoa hukumu ndipo tutasema kwamba ni wahalifu moja kwa moja, kwamba wamekamatwa wanne, huyu watano yuko wapi? Lakini pia huyu afande ambaye anatajwa katika hiyo video yuko wapi? Hayo ndio maswali ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza sana sana sana, na wangependa kujua imekuwaje yani mpaka sasa hivi huyo afande hajatajwa. Lakini hapo tunaona mheshimiwa hapo ameshatoa ufafanuzi kwamba kuna vitu vingine havitakiwi kuzungumzwa hadharani kwa sasa hivi. Acha tuendelee kusubiri kuona mahakama, polisi wakifanya kazi yao, au sio bwana? Lakini kwa sababu nchi yetu ni ya huru na haki, watuhumiwa hawa pia kuna mawakili wanne wamejitosa kuwatetea waliotumwa na afande. Hii ni gazeti la Mwananchi liliripoti hivyo, na watu wamecomment sana kwamba inakuwa vipi yani wewe wakili msomi unaenda kumtetea mhalifu aliyefanya tukio la kikatili kiasi kile. Watu wameonyesha hisia zao mno juu ya hiki kitu ambacho hawa mawakili wamefanya. Tukisoma baadhi ya comments 3-4 hapa tunaona kuna huyu mwanamama yeye anasema kwamba hawa mawakili nao okay, huyu ametumia lugha kali mno. Lakini kuna huyu anasema kwamba ikitokea wabakaji wameshinda kesi labda wasije mtaani. Lakini kuna huyu anasema kwamba ndio maana kazi ya sheria unauona kabisa moto wa jehanamu huu hapa nje nje. Lakini kuna huyu anasema kwa nini hao mawakili wasitiwe hatiani kujaribu kuwatetea wahalifu ambao ushahidi uko wazi? Nadhani huyu kidogo kuna vitu hajavielewa kuhusiana na sheria ya nchi. Kuna huyu anasema akamjibu kumwambia sheria ngumu sana, lakini kuna mwingine akamwambia mahakama haiendeshwi na hisia, na kuna mwingine akamwambia una akili kubwa, lakini tatizo la Watanzania ni wamejaa ujinga, wanatumia hisia badala ya logic, ndio maana wanashindwa kupata haki stahiki. Kwa hiyo tukio la hawa vijana limekuwa likiendelea kuripotiwa siku baada ya siku, na leo ni siku ya pili wamefikishwa mahakamani. Lakini pia siku ya jana tulipata taarifa kwamba waandishi wa habari walizuiliwa kabisa kuweza kuingia katika chumba cha mahakama. Na hizo nadhani ni kwa sababu tu za I don't know kwa nini, lakini walizuiliwa waandishi wa habari kuingia huko, na watu wakawa na doubt pia kwamba inakuwaje, mbona waandishi wa habari wazuiliwe. Lakini pia kuna baadhi ya watu wamesema kwamba ni vyema huyo binti akaondoka katika mikono ya polisi kwa sababu wanahisi maybe hayuko safe huko kwenye mikono ya polisi.
Ni msimamo wetu kwamba tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma.
Huyu ni rais wa chama cha wanasheria Tanzania.
Kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia. Isiwe madawati kama jina, iwe ni sehemu ambapo kuna watu wanaochukia vitendo hivi, wenye uweledi wa kukabiliana na madhila haya. Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika na yeye ni mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei.
Kwa hiyo hayo ni maoni ya rais wa chama cha wanasheria nchini Tanzania, anaonesha kuchukizwa kweli kweli juu ya mambo hayo yaliyotokea.
Lakini pia kuna kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa zinazosambaa kuhusiana na mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti huyu mkazi wa Dar es Salaam, na wao pia wamepaza sauti sana juu ya mambo hayo ambayo yalisemwa na RPC wa Dodoma kwamba binti alikuwa kichwa cha habari sasa katika magazeti kwamba binti alikuwa anajiuza na nini. So watu wakauliza maswali mengi, lakini pia LHRC na wao pia walikuwa na maswali yao 11. Utapause video yako and then utayasoma maswali yao hayo hapo. Ehe, na mwisho ilikuwa inasema kwamba inapenda kutoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea wahalifu, kwani kauli ya RPC wa Dodoma ni wazi inatetea wahalifu. Lakini pia yule mwanamama wa LHRC aliweka doubt kidogo kwamba itakuwa vipi huyu msichana kuwa salama, kuwa safe mikononi mwa polisi. Mimi sina la ziada na nitaendelea kukuripotia hatua kwa hatua juu ya mwenendo wa kesi ya hawa vijana, na tukutane tena next time. Bye bye.